Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja kukupatia habari yetu ikiwa kabisa hapa katika mji wetu wa Goma. Mji wa Goma tumeamka vizuri, tumeuona mwanga wa asubuhi na tumeuona mchana ambao ni mchana mwema, mchana kwetu sote, na tunatakia watu wanaokuwa Bukavu nao siku njema hapa mjini Bukavu. Tukisema siku njema kwa watu wote ambao wanakuwa Uvira, Mwenga, Kamituga, huko kote tunasema siku njema kabisa. Tunaendelea na habari zetu za siku ya leo ambayo inasema jilinde, jilinde mubisi, mujilinde mubisi basi kuzole. Tujilinde mubisi basi tuzole bwana. Wakati unaingia mubisi, mubajaji, kumoto, ujilinde kusema mubaya na ule motare, ujilinde kusema mubaya na ule taksimene, ujilinde kusema mubaya mwele bisi, kwa ajili kuna watu wanatiliwa mubisi ili kwamba wapate kuwa wa renseignement ya bagahoko. Balisha bafundisha kujirenseigner na kuzolesha batu mumabisi différent. Faites attention, lakini iyi ni boga banapenda batie mu population juu population isikuwe inapata gisi ya kusema binye biko kuroho yabo. Donc banatafuta tia boga mu population, na hii ni kitu ni ordre yenye balipewa mu niveau ya hapa Goma kusema ya kwamba batie boga mubatu na kubonesha kama banakuwa makini sana na kupata jinsi gani ya kuzolazola batu kiolela. Alors njo tunaambia batu mujikaze, mujilinde, mujilinde kabisa kuongea ongea na kila mtu. Usizania seme kila Kongole njo mwenye ana iko upande wetu. Hapana, kuna bakongole benye balishaka jifanya kuwa wakaoko nabo, na kuna bengine benye abiko courant ya vitu vyenye biko vinapita. Donc ni kusema parmi nous les civils kuko batu benye banatembea muse ya M23 bakiendelea kabisa kubatumikia. Ndio maana nawaambia mujilinde, jilindeni kabisa. Jilinde kabisa mubisi, mubisi mujilinde. Mubisi wakati uko unatembea unatoka kwa essence unaenda wapi, ujilinde. Unatoka Nguba ujilinde, unatoka wapi ujilinde na maongezi. Ongea vingine, usiongee vitu ya M23 basi kuye kukukamata juu bisi au yo mwenye mko mnatembea naye akose kama mwenye mko naye unamjua na muko mgari yenu nyie peke la sava, lakini mubisi hapana, usiongeongee sana mama wala baba wala kijana, usiongeongee sana. Ukitaka totima ekutere yako mumasikio, usisikie wengine biko wanaongea juu vinaweza kuletea jaribu. Asante sana. Na wazia ile message inapita na inaonekana kabisa ya kwamba ni message yenye iko très clair kwa kulinda population. Ni kitu ya maana sana. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye nimekuja ili kwamba nipate kukupatia bisodo jinsi vilivyo kabisa. Ponda subscribe yako hapa ku Holly PUB, ponda subscribe yako maana inahitajika. Inahitajika kabisa, sub yako inahitajika. Ni lazima kabisa uponde subscribe ama uponde S'abonner ni kitu ya maana sana ili kwamba ipate kutupatia mambo iliyokuwa inayokuwa mbele na tupate kutupatia sauti kubwa katika Kongo yetu na mahali pengine pote. Unajua, unapopana subscribe unakuwa unapandisha sauti, yaani ni kama vile unaweza niambia ongeza sauti, alafu na weye unapotupatia sabu yako tunakuwa tumeongezeka kusema na tumekuwa tumepandisha sauti yetu na dunia nzima inatufuata na kutusikia, na yale tutakuwa tumetia mara moja, dunia itakuwa imeyapokea vizuri sana. Ndio maana ninakwambia fanya subscribe yako na upartage ma emission zetu zote. Tunakuwa na emission ya education, tunakuwa na emission ya information politique, tunakuwa na emission loisir, tunakuwa na showbiz, tunakuwa na predication religion, tunakuwa na yote ambayo inahitajika. Donc hapa kwetu sote kabisa tuko pamoja, kwa umoja tutashinda. Pamoja kwa umoja tutashinda vita hivi. Najua kama hakuna kenye kinashindikanaka kwenye upendo iko. Bakongole, murudishe mishipa ya zamiri, murudishe mishipa ya zamiri, juu zamiri za bakongomani zinakufa. Zamiri za bakongole zinakufa kabisa. Kwa muda huu tuko tunaongea, bakongole mingi bashakuwa sijue namna gani, mishipa ya zamiri yabo ilishakageuka. C'est pourquoi tunabambia murudishe zamiri zenu, muyue kama muko bakongole na ndugu zenu ndio muko munatesa. Ule mwenye nakwambia utese ndugu yako ataenda kwabo, meweye utabakia. Alors wakati unajitesea ndugu we mwenyewe, unajitesea baba, unapiga jirani yako, angusha ule. Unaona kama ile ni kitu moya ya mubaya sana, bandugu bapenzi, ni kitu moya ya mubaya tena ya mubaya sana. Tuwe makini, tuwe makini bandugu yangu, tukue makini. Tusitese bandugu yetu, tusitese batoto yetu, usitese ndugu yako. Basi kama alikukosea, sumwambie kama hivi uko unafanya ni vitu vibaya. Kama alikukosea, kuliko kumpiga mbele ya taifa yote, sumubebe basi umufunge, kisha umfungule nyuma, nosha mfundisha. Toke ni kusema batu banaanza kuwa wakibebewa kiolela jutu ya kusema mubaya bagaoko. Okay, ukiongea tu na mutu tu, unaongea tu na mutu, kumbe ule mutu naye anakuwa deja. Donc basha kwa ba mingi bakongole ba mingi bashaingia mwa hii mouvement ya M23. Kisha sasa mwenye analeta mtu mmoja yuko anampatia 50,000 francs congolais. One le franc. Nya mujiuliza ki franc inatokaka wapi nyibiko na panapana hivi? Amwezi jiuliza hata hii franga yenye biko natupatia juu tufungishe bandugu yetu. Iko inatoka wapi? Chauffeur taximene mukwenda na enregistre batu mubisi yako. Aone hata kama bakisha kujua wawili, bakisha kujua kama unafanyaka vile abatengia kama ile bisi yako. Bawili tu. Sa vile huyu shofere mwenye alikuwa anabeba batu, Batu banaanza tu ongea, anaenregistre kisha na baba kuanere banawafunga, banawapiga mbele ya batu, banawapiga. Alors sa batu banaona, banisha kuona kusura, banaona bisi yako, kesho bataogopa kuingia mwele bisi yako. Koma nyie amuwaze kusaidia population, nyinjo mko munaingiza tena benzenu mushida, nyinjo muko munaingiza tena benzenu mu matatizo, nyinjo wenye muko munatuma batu banakuwa tena na boga. Wandugu wapendwa, tafadhali tukwe na turudishe mshipa ya zamiri, murudishe mshipa ya zamiri. Niko na baambia Okay, mwendelee, hakuna shida. Dunia hii ni mwalimu tena mafundisho. Dunia hii banasemaka zamani walikuwa wanasema adage moja, wanasema asiyefundishwa na wazazi atafundishwa na dunia. Juu dunia nayo inafundishaka, ni mwalimu. Ndio kwa maana unapigisha benzako leo, kesho na wewe tu bitakukuia tu. Asante sana. Acha tupandishe masafa yetu ya habari, tupande sasa juu kidogo, tuangalie Uvira biko namuna gani. Uvira basoda ya FARDC banasirika, banasema koma abawapatie commandement ya kupigana, balikuyaka fanya nini Uvira? Njo bote banavala magunia maraba, banaanza lalamika kusema iwane, mutupatie go twende tupigane, mutupatie go twende tupigane. Kwa nini munituleta Uvira kisha munatuikalisha, tunaikala au moment où ligne de front adui iko mbele yetu, kesho atatukutana hapa, tutakimbia tunaenda mbali. Sa kwa nini amko mnatuambia tupigane? Kubakomanda banabambia tuko mu cessez-le-feu. Cessez-le-feu yenye haitaishaka, yenye haikwake na mwanzo na iko na mwisho, inakuwa mbinguni, inakuwa dunia, inakuwa nini? Kilima njo yenye haishaki na mai ya laki njo yenye haikaukaki. Mais cessez-le-feu ayo inaweza kauka juu ni batu njo biko wanaongea. Mi nishaka bambia kama ile cessez-le-feu yenye wanasemaka inakuwa kama mascarade. Inaonekana kama M23 ndio inasikilikanaka sana Doha kuliko gouvernement. Juu Doha biko na bénéfice mwile kwenda yabo kule, mahoteli zabo zitaingiza franga, marestaurant zitaingiza franga, banamuke yabo kule bambaraga abo bataingiza franga. Donc unaona kama Doha iko na bénéfice sana mwile kwabo kwenda kule. En plus tujue kama Doha iko na hektare ya kabambi sana kwa jirani. Doha hii, Doha yenye uko naona balenda kango iko na hektare ya kabambi sana kwa jirani. Alors njo inaweza kuwa mzuri sana kama wewe ambaye uko unanifuata kwa muda huu, endelea kuwa na mushipa ya zamiri na ukomande vita mzuri, hapana kuisha batu. Mimi nabambiaka hivi, mukiogopa population itakufa, hakuna province yenye mutagomboaka, sababu Ukraine banapiganiaka njo mu maétages. Wende uliza Russie, wende uliza Ukraine, Israeli, Palestine, banapiganaka njo mu maétages. Ile maétages kwa mu batu me ya lazima ni ile kwanza inchi igombolewe, kisha batu batakuwa tu. Hakuna batu bashakaisha, batakuwa tu. Bandugu yangu, inabidi mjue hii nayo, batu batakuwa tu na batu bataendelea tu. Ndio kwa maana nilikuwa napenda niwaambie mupatie basoda ordre de mission ya kupigana. Basoda ya FARDC banalalamika, banasema no kuma réseaux sociaux fasi yote, banasema banataka bapate ordre ya kupigana. Juu ya nini biko banawakatazia kupigana? Kinshasa munakataza batu kupigana juu ya nini? Juu nyie mko munakula vya bafikia kule, ndio maana muko munasema. Mais siku bitabafikia kule, shie bote tutabageukaka, shie bote tutabageukaka. Siku binabafikia kule, mutaonaka na nyie benye shi tuko tunaona huko. Kuvita Kinshasa iko mbali. Président ule alishaponyoka kifo mara ngapi? Coup d'État.
Hapa juzi anatoka mwavyo coup d'etat, karibu bamuue. Me munabinyamazia, muko munaangalia hii moto muko munaikalia, siku mtatafutaka mai muizimishe ile mai nayo inageuka ya moto. Hii niko nabambia ni kweli, muone mbali. Sasa tunajiuliza ile mafransa yenye munasemaka inakuwa ni bulozi yenye banabatiaka ndani juu musikwe na masikio na akili. Nyie amkwake kudunia kusudi muone kama mko munatesa batu. Mimi nawazia mie na ile maongezi yaingi kuwaka hata ni question tu ya kufungula fe munapigana. Kama mu FARDC muko ba traître, bale ba traître mukipigana batafunga kinywa. Kutakuwa bawili tu binyabiko ba traître, batu yote bakwake ba traître hapana. Na batu yote abasemaki binye haviwezekani hapana. Kila mtu iko na gisi iko. Batu yote bakwake ba traître mudunia. Patia basoda ordre ya kupigana, hapana kuwapatia seme oh cessez-le-feu, cessez-le-feu, cessez-le-feu jusqu'à quand? Minawazia Mungu iko hapa juu aone binye muko munafanya. Mungu iko na Mungu atafanya kazi yake. Mupende musipende, mbinguni itafanya kazi yake. Boshi population tunaendelea kuomba Mungu, Mungu aendelee kutusaidia, Mungu aendelee kuwa pamoja na shie, Mungu aendelee kutulinda, Mungu aendelee kulinda watoto yake. Ni kitu ya maana sana. Lakini ujue kama kesho kesho yake utaulizwa, utaulizwa. Alors kama utaulizwa, tafadhali bwana. Aha, ni hatari. Tutafute amani na watu wote, ni kitu ya lazima sana, na kujilinda na masemi semi mengi ndani ya basi, ndani ya moto na mahali pote ambapo unapokuwa unapoikala. Jijue kama hauko pamoja na batu. Unaweza kuwa na ndugu yako, unadhani kama nyewe wote mko pamoja, kumbe yeye hakwake tena, alishakuwa vampire. Na leo 50,000 francs congolais inaweza tuma mwenzako anakuvunja migulu. Njo ile. Donc ni kusema 50,000 francs congolais mwenzako anaweza kuvunjisha migulu. Ndio maana mimi nataka baambia bandugu bapendwa, mukwe macho, mukwe makini. Kolomboki kwa hapa juu ya kuprotéger population na kuprotéger les biens des populations. Donc ni kusema hivi, kyote kenye kiko ni lazima niwaambie mbele ya wakati, sababu musije mkaingie ndani ya majaribu. Munaweza ingia majaribuni juu ya nini? Juu ya kutokusikia. Tunasema asante sana kwenu nyote ambao mmeendelea kutufuata, mmeendelea kutusikia. Tunaenda kule ngambo ya Kilungutwe. Kilungutwe mpaka sasa hivi mapambano inaendelea na M23 haijaingia Kilungutwe na Kasika. Ile ni masemi, haijaingia Kilungutwe na Kasika. Bangali Tubimbi njo kwenye M23 iko inachezea kwa muda huu. Bengi balituliza sasa Burale, bali baacha Burale biliendeka ae. Bengi banatuliza sasa mapenzi mwenye nakuwaka Kabare juu ya nini yangi bazuia basipandishe deploiement yabo kule. Bengi banaendelea kutuuliza masemi ya mingi sana, mawazo ya mingi sana, banaendelea kutuuliza sana.
Lakini nawaambia kama wandugu zangu, hii ni vita na Kongo iko pana, iko kabambi, banaweza chunga kwa Maria akachelewa, wengine kumbe walipita kulise bakachomokea. Ni njia moya tu, bote inafika kafasi moya. Na kama unaona aba bagahoko banaanza tafuta gisi ya kuingia Mwenga Kamituga, ni juu baende mpaka Kalemi, na njia ya Kalemi huku Mwenga nayo iko na juu baangalie gisi ya kudefendre Minembwe. Asante sana wandugu wapendwa, tuko wote pamoja. Mwaimu mchana tutawapatia ingine habari baadaye. Asante sana.